Sana kwenye mambo yangu wewe. Unaweza kuja kuniharibia mambo. Sasa weye, kwa kuwa usikii, nataka nikufanye gisi nilivyofanyia wenzako. Na hii ndio itakuwa zawadi yako leo.
No, hapana, hapana, hapana. Jina la Yesu Kristo. Bwana. Asante Yesu. Asante Yesu. Oh, Jesus.
Baba. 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 Ulitubeni. Baba, hapa. Hapa.
Yesu Kristo.
Ni baba mwenye nyumba. Bwila, kuna nini?
Mzee, hamna kitu.
Hamna kitu.
Hamna kitu. Yesu atatenda maajabu tu. Yesu atafanya kazi yake. Haleluya.
Hamna kitu. Wewe na wechila natema mate pu. Pu. Kapalata nomsenge. Eba wawa. Washika piko nomsuchana. Nge pastor nge batahinyenya.
Uondoke haraka iwezekanavyo. Ulikuja mzima, utarudi maiti.
Hivi mwenyekiti, katika hiki kijiji mnaishije?
Jua nini umuulize hivyo baba?
Hapana, kwa sababu mwenyekiti, nilichokutana nacho leo ni kitu ambacho kinanishangaza sana. Sawa, mimi nilikubali kutembea miguu wazi, japo sijaulizwa kwa matatizo ni nini. Lakini leo ambayo nimekutana na mzee mmoja. Huyo mzee amenitolea maneno makali sana. Alafu cha kushangaza mzee, yule mzee amevaa nguo za kike, ana kipara fulani hivi.
Kama ni uishia hapo, siku yenye ukiaka maswali yangu ilikuwa iko wazi. Na maswali yangu nilionaka siwezi kufungulia tu pale pale, juu iko siku utonaka. Wewe si ulitumu juu kajage nyoka na nge. Na we na kuzoea ukikuya huko inakuwa Mungu alisema, Mungu alisema. Sasa leo nilisikia kimya. Bila biko bibonge maki binaungwa biwachwa bi. Ina maana weye ulishakutana na ule mtu. Swali yangu ilikuwa moja. Utiweza? Na yangu swali ya, maana ile swali sasa najua leo ndio nataka kuambia. Utiweza? Ina maana huyo mwenye uliona alikuwa anavala si nguo ya kike ya iko sa pantalo hivi ya mweusi na matoni matoni ya mweupe. Iko nuparapa. Acha. Ukwele pepo numsenge. Huyo njo mwenye anachiki kijiji hadi sasa hivi watu ni tiri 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 mbio. Mtu wabuya mpaka eti basoshi ba lindi ba chambuka. Aligeuza muganga. O bino o batu ikalu o. Yaka bana baba nake ukyo ukyo. Yeye huyo mulikutana. Anamiliki hii mugini ye.
Hivi kwanza wewe njoo ulituma na kuya hapa na miguu yangu ikaanza toka hapa kutembea. Batu basi tulikuwa tembea hii masiku. Tatushi munyata. Tushitibuka tule doze. Huko siku nilimchezea yake hivi nikaenda hapa nikamfokea juu ya mtoto wa batu. Nilamka kumuti. Kulala munyumba, kulamuka kumuti. Ule ni mtu hatari sana na ule njoo mtu mwenyiko kwa mbaya sana mwi kijiji yetu. Na kwa kuwa we baba vile gisu niambie ulipewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Na ndio maana nilipenda ukiwa tukanyagile nyoka na nge ule ndio mwenye anatutesa.
Kweli kazi itakuwa ni ngumu, maana yule mzee si mtu wa kawaida kikweli.
Iye.
Kwa jinsi nilivyomuona.
Mtosho na manya. Baba, kama unaona kazi yenye unafata kufanya haiko ile nje nyukiaka, najua itakuwa msaada sana we kurudia juu ule mtu. Kwanza siku ulikuwa ongea naye, kama ni leo kama ni siku gani, sasa alimaliza kuongea kufanya tu.
Ndio alifanya.
Alifanya?
Ndio.
Baba wa
Sasa jambo.
Jambo, habari yako?
Nzuri.
Ndio.
Mbona kama umeondoka?
Ndio naondoka, tutaonana Mungu akipenda.
Tito. Tito. Yo no pastor ya uli. Atito. Unu mtu anaba yo bibi yake bia walolo amsengeti byamshire.
Odi. Odi.
Karibu. Karibu.
Mwenyekiti, shikamo.
Shikamo. Ye, maraba shika nani maraba. Karibu.
Asante. Nilikuona ulikuwa unazunguka zunguka, una mara unaingia ndani. Kwani ulikuwa unatafuta nini?
Mimi? Nilikuwa ingia nyumba humo. Si unajua tena. Wewe ndio mtoto anzoreji.
Ndio ndo mimi.
Obi wapo ola hivi. Wewe njoo muuzaji waka kule chini.
Ndio, mimi ndo Nyota.
Ah, wewe njoo Nyota. Nyota. Ubibi ushiri bibi. Unashisaka.
Mbona sasa mimi nimekutana naye huko alikuwa yuko sawa kabisa. Maana nilimsalimia mchungaji jambo akatika yeye niko poa. Sasa nikamuuliza mbona kama unaenda hivi? Kwani nini? Akanambia eti yeye ndo naenda hivyo na ikiwezekana na Mungu akipenda tunaweza tukaonana. Maana nilishindwa kuelewa kabisa.
Alikuwa na nani na shakoshi.
Alikuwa nayo eh.
Ah, Tito.
Tito huyo.
Tito aliyopewa mamlaka kukanyaga nyoka na nge.
Huyo huyo.
Yeye sema kwa kweli nitabeleka tangola ya kisha kosha abe yo.
Mzee anafikiria mimi naweza nikamdanganya.
Swali ni kwa hii. Utiweza. Tele asena Tito. Nilimwambia Kapalata mwiyetu mugini. Intole mubuchi bwa danger petrole. Na kama mtu ashi mubuchi bwa danger petrole, aliboneka lusafu elelachikie. Nilimwambia kama ulipa mamlaka kukanyaga nyoka na nge, ubu muko na kanyagiwa mabiboko. Ubu wa nyoka na nge uchukanyaga boko. Jibu iko tasena. Na iko na bahati juu alikimbi kunzima. Umu. Asukalulu atamsulimi. Amangu tulila mienda mnyumba. Sawa, juu ilikuwa kia niambia.
Ndio hivyo.
Tusete wewe njoo mtoto anzoredi.
Ndio mimi.
Ah. Wa ula.
Sawa mwenyekiti, mimi naondoka.
Haya, haina shida. Wewe njoo mtoto anze nyota. Ye, mzee already nyunga kia ashi santeza.
Kwanza nitulie kwanza hapa. Choka kweli. Tulia hapa afu niendelee na safari. Lakini hivi wale wanakijiji wanaishije pale? Kijiji kizima wote wanatembea miguu wazi. Inaonekana yule mzee ni hatari. Watajijua mimi hapa siwezi kurudi. Mimi natakiwa niendelee na safari yangu mpaka nifike. Mwenyezi Mungu.
Tito! Tito! Imani yako iko wapi? Simama na urudi. Wanakijiji wote wanateseka na msaada ni wewe. Rudi Tito, nitakuwa na wewe.
Kwani wewe ni nani?
Rudi! Rudi!
Sawa. Asante Yesu. Asante. Asante Bwana Yesu.
Baba na watichilika mbule watendile.
Nina ubwechile. Mimi nisemaka. Sama kama mimi niko sema mnakamataka niku kompeta. Lakini mimi nasemaka bitu bya kwa kuya.
Ube.
Na ubwechile bili. Na nsangale ali muntu ala Kapalata ali muntu anchungaji. Na tena nibo ono ano. Tashione.
Sha eta ni bile ule wa mzee mwenzangu. Wanze mwenzangu uja yeye twaongea sheteni we shele alishitangu yombuka ule mchungaji. Shatunie au kola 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 atito etito na chimba pase oh Tito ni mangu malenga maya mangu anaba etabile ayo bia byake byakuya ate da msenge Bwana alileta, Bwana alitoa, Bwana alileta jibe wakile malenga ningi ya mnyumba mo ni sola na enyungwe odi Mwana wa mzee Oreri ayete.
Beni mwana wane? Ibeni.
Oreri.
Mwana wane ndi ni Oreti.
Na akiabo Nyota wobe.
Mwana wane Nyota,
Nyota iyete na msau. Nishiki ni mongena ete.
Na mshauri wobe.
Na mshauri. Ndalo
bobe. Alinge mi kwa sema hivi.
Ya makela ayete obe mwana. Nilikutana na mchungaji huko mitaani, si unajua we, akaniambia eti na njoo kama naenda. Ni we Tito ashabili shika hata wala hata nyumba hata shashike mwafunga. Ini we omu ina na Kapalata. Kapalata takuwe mwana usenge. Na mbwechile bi wachule bibyo. Kwanza eti yula lumbwali we alipewa mamlaka. Sha ubwechile ni wewe wa mamlaka mike kanyoka na nge. Nombwela baba we kama ulipewa mamlaka kukanyaga nyoka na nge, kuko bebako akanyaga biboko.
Na hapa tu kuna baba yake ya biboko.
Atito.